Nitolee kafara ya sadaka ya kuteketezwa. That is in Genesis 22 verses 8, 13 and 14. Sasa Abraham akachukua mtoto na kuni na wafanyikazi wake, na alimwambia kwamba nenda, nitakuonesha penye utanitolea sadaka. Hakumwambia Sara. Sioni mahali imeandikwa ati Abraham akaambia Sara, Mungu amesema niende kutoa huyu mtoto wetu tu huyu sadaka. We ungekubali? Hauna mmoja, si uko na wawili watatu, alafu uambiwe toa kama utatoa nani? Faith? Hakuna. Kwa sasa hakumwambia. I think Abraham naye alikuwa na hiyo wisdom kwamba nikiambia mama hii sadaka haitafanyika, wacha tu sisi tuende tumwambie tunaenda kumwabudu Mungu. Wakaenda. Walipofika mahali, Mungu akamwonyesha Mount Moriah. Ndio alipofika hapo akaambia hao wengine, simama hapa tuende na kijana tukaabudu. Isaac akabeba kuni. Wanapoendelea safari, ndio Isaac na yeye akakuwa suspicious, tunaenda kutoa sacrifice na kondoo yuko wapi? Akamuuliza baba, kondoo wa kumtoa yuko wapi? Abraham akamwambia God will provide, kwamba Mungu atapeana mwenyewe. Wakaendelea. Walipofika pale, akatengeneza madhabahu, akaweka kuni, akamfunga Isaac kamba, akamwekelea kwa zile kuni, akachukua kisu. Mimi hata nashindwa kwa nini Isaac yeye hakuresist. Mtoto wa siku hizi hata umpe kasilapu kidogo, si anakushika shati. Hata huyu anamfunga anamwekelea kwa huyu amenyamaza tu. Kumbe ni kondoo ya ukweli. Akawekwa hapo juu. Ndiye anachukua kisu akamchinje huyu kijana wake. Sauti ikatoka ikasema kwamba usimguze huyo kijana. Angalia kando kuna nini? Kondoo. Mungu alipeana ama hakupeana? Ndio maana hata Abraham akaita ule mlima Jehova Jireh, maana yake God will provide. Kwamba tukiwa na imani Mungu anafanya nini? Anapeana. Hata nami siku ya leo nimejua kwamba kwa nini Mungu anaitwa Jehova Jireh. Ukisema Jehova Jireh, it means ile school fees atapeana katika jina la Yesu. Amen. Haya, example nyingine kwa Old Testament ni Elijah. Elijah alikuwa nabii wa Mungu. Kuna wakati wa mfalme Ahab, Elijah aliona mateso kwa sababu ya mke wa Ahabu ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. By the way, mtu akikuita wewe ni Jezebel, wewe enda uombe sana. Amekutusi vibaya. Sababu Jezebel alikuwa mbaya. Alibadilisha huyu Ahabu kabisa, akamcontrol. Ndiye huyu anachukua nabii wa Mungu wote akaua. Nani tu alibaki? Elijah. Na Elijah naye akatoroka. Mungu akamtorosha akamwambia enda huko kujangwani ukakaekae huko kidogo. Na mvua, Elijah akaomba mvua haitanyesha for how many years? 3.5. Mvua ikuonekana. Sasa alipokaa sana, hata na Mungu naye ako na huruma, akaona kwamba watu wangu wanateseka, njaa ndio hiyo imezidi sababu hakuna mvua. Elijah, rudi kwa Ahabu. Akarudi. Ahabu tu alipomuona akamwambia, wewe you are a troubler in Israel. Na Elijah naye akamwambia, sio mimi, ni wewe na nyumba yako, kwa sababu mmeziacha sheria za nani? Za Mungu, na mmeanza kumwabudu Baal. Ndiye Elijah akamwambia kwamba nataka ukusanye watu wote hapa. Akawakusanya kwa Karmel. Walipofika pale, Elijah akawaambia hivi, mpaka lini mtasitasita kati ya mawazo mangapi? Mawili. Kama Bwana ndiye Mungu mfuateni, na kama Baali ni Mungu fanya nini? Mfuateni. Hakuna mtu alijibu, kwa sababu hata wao bado wako vuguvugu, hawajui ni nani ni Mungu ni Baali. Elijah anasema Bwana wa Israeli, Jezebeli naye anasema nani? Ni Baali. Kwa sababu wakati huo alikuwa na prophets over 400, lakini wa Mungu tu ni Mungu wangapi? Mmoja, ambaye alikuwa ni Elijah. Sasa Elijah alipoona kwamba wamenyamaza, akawaambia kwamba ninaomba hivi, wale manabii wa Baal waje hapa leo, tupewe ng'ombe wawili, tutengeneze kafara.
Hao manabii wa Baal wawe wa kwanza, watichagulie ng'ombe, wamchinje, wakamweke kwa kuni, waweke kuni, lakini wasiakishe moto. Waombe Mungu wao, nami nitatayarisha ng'ombe wangu, nami niombe Mungu wa Israeli, kwamba yule Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa ukweli. Sasa Wabaali wakachukua ng'ombe wakamtayarisha, wakaweka, wakaanza kuomba. Wakaomba asubuhi yote, saa 6 ikafika, adhuhuri ndio huyo, ndio hiyo, hakuna Mungu anayejibu. Na Elijah naye akataka kuwatorment, ile kuwakejeli. Saba mono na bora nyone Nyasaye igakoreteki igaraire. Omba kabisa, maybe ameenda safari, sijui kama Mungu anaendanga safari. Maybe huyo Mungu wangu ameenda wapi? Safarini, muite. Wakapiga sauti kabisa, wakaruka ruka, hata wakajikata, damu ikamwagika kama ilikuwa desturi yao. Hakuna mtu aliyejibu, hakuna mtu aliyeangalia. Ndio sasa ilipofika wakati wa sacrifice ya jioni, Elijah akasonga mbele na akaambia watu wote kwamba songeni karibu, nikaribieni. Akachukua mawe 12 kwa hesabu ya wana wa Israeli, akaripea, hiyo kuripea sasa, akaripea ile altar ya Mungu ilikuwa imeharibika. Akakatakata kuni, akapanga, akamchinja yule ng'ombe, akamweka kwa kuni, akawaambia sasa tengeneza trench, mtaro. Wakarimu mtaro round omonene. Akaambia watu lete maji mumwage. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya ngapi? Ya tatu, maji yakajaa. Ndipo Elijah akaangalia mbinguni na akaomba kwamba, E Mungu wa Israeli, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu na mimi ni mtumishi wako. Na ijulikane kwamba haya maneno ninayofanya ninayafanya kwa neno lako. Nisikie, e Mungu, nisikie kwamba watu walio hapa wajue kwamba wewe ni Mungu na umegeuza nyoyo zao leo wakurudie wewe. Na mara tu alipofungua macho, moto ukatoka wapi? Mbinguni. Ukaanguka chini, ukachoma sacrifice, ukaramba yale maji katika jina la Yesu. Mungu alionekana siku hiyo. Ni nani Mungu sasa? Ni Baali ama ni huyu? Ni Mungu ambaye alijibu by fire. Hata wewe ambia mwenzako, yule Mungu atajibu by fire ndiye Mungu. Mwambie hivyo kidogo. Atajibu by fire ndiye nani? Mungu. Kwani Elijah aliposimama kuomba alijua kwamba hii moto iko? Ni imani tu kwamba huyu Mungu ambaye ninamtumikia hata niaibisha na hakumwaibisha. Nawe simama imara jameni. Mtetee Mungu wakati pale anafaa kutetewa. Wacha tu kuwa vuguvugu, wacha kuuliza ni hapa leo ama ni pale kesho, ni kwa mganga wiki ijayo. Sasa utajua Mungu ni nani. Ukisimama kwa huyu Mungu naye atakujibu by fire. Amen. Sasa utasoma tu kwa Wafalme wa Kwanza 18. Kuna kitabu kingine nilisoma hapo kitambo ilikuwa inasema at Mount Carmel contest. Ilikuwa vita, ilikuwa showdown kwamba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli alishinda. Na what about the New Testament? Tuko na imani kama hiyo? Tunayo. Kuna wakati Yesu alikuwa katika pita pita zake kuhubiri, kuna mwanamke alikuja kwake akapiga kelele, anamwambia kwamba msichana wangu nyumbani amepagawa na pepo, ninaomba kwamba ukanisaidie. Imagine huyu mwanamke hakuwa Mwisraeli, alikuwa Mkanani. Lakini Yesu akamjibu, akamwambia kwamba mimi nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa Waisraeli, sio wengine. Lakini mwanamke akamwambia nisaidie. Ndio Yesu akauliza, unaweza chukua chakula cha watoto ukarushie mbwa? Mwanamke akamwambia ndio, kwa sababu hata huyu mbwa atakaa chini ya meza wakati bosi wake anakula na yeye anapata hiyo inaanguka chini anakula. Imani hii Yesu akamwambia, binti, imani yako ni kubwa. Hakusema ati uko na imani. Alimwambia imani yako ni kubwa, na huyo mtoto wake ile pepo ilimwacha. What about another example? There's this lady alikuwa anatokwa damu for 12 years, miaka 12.
Anatokwa damu. Alikuwa amejaribu, alikuwa ametembea, ameenda kwa waganga, hata pesa zake ziliisha zote, lakini alipata uponyaji? Hakupata. Aliposikia habari za Yesu akasema, nami acha tu nijaribu, acha nijaribu. Watu walipokuwa wengi, huyu Yesu ameitwa aende kuona mtoto wa Jairus ambaye naye alikuwa 12 years. It was a coincidence that huyu mwanamke alikuwa ametokwa damu kwa miaka mingapi? 12. Na Yesu anaitwa ati mtoto wa Jairus ni mgonjwa, alikuwa miaka mingapi? 12. Sasa alipokuwa kwa njia akienda, na ukumbuke kwamba umati wa watu ulikuwa unafuata Yesu. Walipokuwa kwa njia, huyu mwanamke alikuwa anatokwa damu, akasema tu niguse tu vazi la Yesu, pindo la vazi la Yesu, just a touch. Na huyu mwanamke aliposhika tu, kwa sababu ile imani alikuwa nayo, damu iliacha kutoka. Na Yesu akauliza, kuna mtu amefanya nini? Amenigusa. Disciples wakamuuliza, sasa ukiulizwa mtu amekugusa, si wote tunaguswa hapa, watu ni wengi. Sasa unaulizaje? Kumbe Yesu alisikia nguvu zingine kwamba kweli kuna imani fulani ambayo iko hapa katikati. Si kuguswa guswa tu hii tukitembea tunagusana. Yesu aliguswa na imani ya huyu mwanamke na akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Naomba kwamba tuwe na hiyo imani katika jina la Yesu. Huenda ikawa tumetembea pana pale. Wanasema kwamba when all human help has been exhausted, wakati usaidizi wa binadamu wote umepita kando na kando, kwa anti yako, kwa sister yako, kwa mama yako, usaidizi wote hauko, umeenda kwa waganga hupati usaidizi, ndio kwamba Yesu anasongea karibu na anasema niko hapa, kwani unaenda wapi? La mwisho ya example ya mwisho ya imani katika Biblia ni wakati Yesu alipokuwa kwa meli. Alipokuwa kwa meli na wanafunzi wake, Yesu akashikwa na usingizi akalala. Ndio nilikuja kugundua hata Yesu alikuwa analala. So yule alisema kwamba Yesu alikuwa 100% human and 100% God. Ni ukweli. Alishikwa na usingizi akalala. Alipokuwa analala, ndio hiyo pepo zikaanza kuvuma, msukosuko, maji yakaanza kuingia kwa ile boti walikuwa nayo. I can imagine kama maji yameanza kuingia kwa chombo cha usafiri ikiwa juu ya maji, na wewe utajaribu, si hata walijaribu kuchota maji na kumwaga nje, ndio at least wasisink. Ndio wakakumbuka kwamba tuko na Yesu hapa ndani. Wakaenda wakamwamsha, Master mkubwa, tunaangamia. Ndio hiyo pepo inatuangamiza, kwamba Yesu aliamka akasimama na akakemea pepo na ikatulia. Na hata tena wamemuita, imagine kwamba tunaangamia, na alipokemea pepo tena wanaanza kuuliza huyu ni mtu mgani? Hata pepo inamtii. Sasa wakati pepo ilipotulia, tunaambiwa kwamba tukiwa kwa Yesu ni salama. Ni kwamba hata hawa disciples walipokuwa na Yesu they were very comfortable. Kwamba walikuja kugundua baadaye tuko na Yesu hapa ndani, tuko na master na tunaangamia, acha tumuite ili atusaidie. Sasa nikimalizia hiyo imani ambayo tumeongea, nikiuliza swali, where is your faith? Imani yako iko wapi wakati unapata misukosuko, wakati unapata waves kali za ndoa, ndio hiyo inaharibika, kazi yako imeisha, magonjwa ndio hayo, hakuna pesa ya kupeleka watoto shule. Imani yako unaweka wapi? Imani yako iko kwa relatives, iko kwa waganga, iko kwa mali, ama mtu amekunyang'anya shamba unakimbia kotini. Kumbuka ile story nilisema ya kwanza kwamba huyu mwanamke walipogawa shamba wakampea goti.
Penye kitu chochote hata hakiwezi mea, hawezi panda mboga. Huyu mama hakuenda kotini. Ni wale wazee wa kijiji walijaribu kumpigania, lakini hawakuweza. Akakuja kugundua kwamba kuna Yesu ambaye hata ulipi pesa ya koti. Akaenda kwa Yesu akamwambia kwamba ule mlima ninataka uhame. Na kweli kwa vile Yesu hawezi tuaibisha, huo mlima haukukaa, ulihama. Sasa na swali lingine nakuuliza, kwa imani yako tunajiuliza, sio nakuuliza, hata mimi niko hapo. Hata kuna wakati unakuwa vuguvugu. Kuna wakati hata nilikuwa napiga magoti niombe. Ile maneno unaombea, ninafika kwa njia naanza kufikiria. Ninasimama ninakaa. Ninaanza sasa kufikiria nifanyeje. Na nilikuwa ninamwambia nani? Mweza yote. Sasa umekuwa vuguvugu katika hii safari ya kwenda mbinguni. Sasa leo uko hapa, kesho unajaribu kwingine. Pengine maombi yetu kutojibiwa. Hata hii wiki, last week tulikuwa tunaombea milango ya kifedha, milango ya kila aina ikafunguke. Haijajibiwa kwa sababu ni imani tumekosa. Tutajiuliza tu. Nataka kwamba leo tukaombe ya kwamba Mungu akageuze mioyo yetu, tukamrudie kwa imani, kwamba nasi atatuinua vile aliinua ile safina ya gharika wakati wa Noa, na bado tuta kama wakati wa Abrahamu aliposema kwamba tunapoenda kumwabudu huyu Mungu pale mlimani, Mungu mwenyewe ataleta kondoo wa sadaka. Nasi naomba kwamba tukawe na imani kama hiyo. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mwalimu wetu makofi. Ametufundisha ya kwamba tukue na imani, tusiwe na imani fugufugu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako na imani? Ama haukuwa na imani, lakini kuanzia sasa katika jambo lolote unaenda kuwa na imani. Jambo lolote lile ambalo unaenda kufanya, ni wangapi? Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Naomba tukasimame juu. Tusimame juu tumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Inua mikono yako juu. Asante mtakatifu wa watakatifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Tunalitukuza jina lako, tunaliinua tukisema ni wewe Bwana. Asante kwa sababu wewe ni muweza yote Bwana. Hakuna jambo linashindikana machoni pako Bwana. Yesu wangu, mimi ninasema ni wewe tu. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike. Ninaye Mungu mkuu sana, ninaye Mungu muweza wa yote. Moyo
Na utukufu Mtakatifu.
Aliingia rohoni mwangu akaniambia usihangaike tena.
Utamalaki kiti yako cha enzi Shaddai.
Aliingia moyoni mwangu akaniambia usibabaike tena.
Hatuhitaji sisi Mtakatifu.
Maana mimi niko na wewe na nitakupigania.
Maana wewe ni Mungu Mtakatifu.
Maana mimi niko na wewe na nitasimama na wewe.
Hauna heshima
Asubuhi ya leo naomba ufungue kinywa chako. Mwambie Yesu ni asante kwa umbali umenileta. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya maisha. Kwa maana imekugharimu mkono wa Mungu. Si kwa sababu ya mapenzi yako, lakini imegharimu mkono wa Mungu.
Oh, asante Yesu, asante Mtakatifu.
Yesu amekupigania vita vingi sana. Yesu amesimama kwa upande wako wakati mrefu.
Wewe Jehova Jireh,
Haijalishi umekuwa ukipitia milima na mabonde.
uko maisha yetu Shaddai. Kuna Mungu mwingine kama wewe Mtakatifu.
Haijalishi umeteseka kwa muda upi. Haijalishi umelia miaka mingapi.
Wastahili sifa na utukufu Shaddai.
Haijalishi amekudharau kiasi gani.
Utamalaki katika kiti chako cha enzi Jehova Nisi.
Asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba Yesu anajua yale unapitia wewe mama.
Pokea sifa zetu siku ya leo Mtakatifu. Pokea sifa zetu siku ya leo Jehova Nisi.
Yesu anajua kilio chako wewe baba.
Kwa kuabudiwa ni wewe Jehova Nisi.
Yesu anajua mapito yako wewe mama.
Pewa sifa Jehova.
Mwambie Yesu wangu niko mahali hapa siku ya leo.
Ninakushukuru Baba yangu kila wakati. Jehova Nisi.
Naomba na mimi ukanikumbuke pia.
Wastahili kuinuliwa Jehova Nisi.
Mwambie usinipite.
Yote Bwana, maana unastahili.
Mwambie asikupite.
Asubuhi na wakati kama huu, ninasema ni asante Baba yangu, maana unastahili Baba yangu, onekana asubuhi na wakati kama huu Baba yangu Jehova, ninastahili nikukuinua.
Mwambie asikupite. Mwambie Yesu asikupite. Mwambie Yesu asikupite.
Ninasema ni asante Baba yangu, onekana Baba yangu uweze kutenda na sisi Jehova.
Asubuhi ya leo mwambie asikupite. Mwambie baba yangu usinipite nami nikumbuke.
Asante Bwana, maana unastahili Jehova. Onekana asubuhi na wakati kama huu Baba yangu, uweze kutulinda na kutuongoza Jehova, tusije tukapotea.
Haijalishi nimeteseka miaka mingapi. Haijalishi nimelia miaka
Tuweze
Kuabudiwa ni wewe Jehova
mingapi.
kuweka neno lako mbele zetu
Nisi.
Haijalishi nimehangaika
Jehova, tuweze
Kuinuliwa ni wewe
miaka
kukaa ndani ya moyo
Mtakatifu.
mingapi.
wetu na utuongoze salama Baba yetu,
Mwambie wakati ni sasa
Umetupigania
tuweze kuvuka
Bwana
Jehova
haya maisha
wangu.
Nisi.
salama Baba yangu, maana unastahili wewe Bwana, uweze
Nami naomba ukanikumbuke Bwana.
Umetupitisha changamoto Jehova Jireh.
kustahili, maana unastahili Jehova.
Nifute machozi, nimelia miaka
Onekana Baba yangu, uweze kuharibu
Binadamu waliona kwamba
mingi.
kila nguvu za giza
tutavuka Jehova
Nifute
zinazocheza na maisha yetu.
Nisi.
machozi, nimelia miaka mingi baba
Bwana wa Israeli, onekana na uweze kutenda Baba
Umetufikisha Mtakatifu.
yangu.
yangu, unastahili sifa na utukufu Jehova, maana unastahili Baba yangu, uweze kuonekana asubuhi, uweze kutuonekania, tuweze
Baba atakupigania na atakutetea. Ukichukua hatua ya imani, ninajua Mungu
Waliosema tutaendelea Jehova Jireh.
kila Baba yangu, onekana siku ya leo Jehova,
ataenda kukuacha na
Umetuendeleza Jehova Nisi.
uweze kutuinua.
Yesu ataenda kukupigania.
Mungu wa Israeli, wewe ni Bwana unaweza,
Umetupatisha maisha Mtakatifu.
Asante Mtakatifu wa watakatifu.
unastahili Baba yangu kuinuliwa. Ninakushukuru asubuhi na wakati kama huu Jehova, uweze kutembea na sisi Bwana.
Asante maana unaweza yote Bwana.
Asante Bwana, maana utatenda Jehova.
Asante maana unaweza yote, Mtakatifu wa watakatifu.
Wewe unastahili Mwokozi wangu, tembea na mimi Jehova, tembea na sisi Jehova, tembea na sisi Jehova, onekana mbele ya maisha yetu Jehova, onekana mbele yetu Jehova, maana unastahili.
Asante maana unaweza yote Bwana.
Asante Bwana, maana unaenda kutenda.
Asante Bwana.
Asante Bwana, maana unaonekana Jehova.
Lion of Judah, we worship you.
Unastahili Jehova.
Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ningependa tuingie katika kipindi cha salamu. Kama umekaa karibu na mgeni ama ulikuwa umepotea kidogo tena umerudi, tafadhali shika mgeni mkono ukamlete mbele. Nimkimbilie nani